Wala hakuna mtu aliyoajiri. Ni kazi ya kujitolea kwa nafsi na mali, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema. Msione huyu kijana mdogo kubeba majukumu mazito, na msikitikia mimi mpaka kutoa ardhi yao kwa ajili yetu. Ame sacrifice makubwa. Kumbukeni mchango wake kwenu. Haya yote hakuna moja litaanguka. Wema wote utakaotenda siku ile watoka duniani ndio utaona, na utaona mwelekeo wako waelekea wapi. Tusiangalie mafanikio ya dunia. Vyote vya dunia utaviacha ardhini. Utavikwa sanda na sanda pia itabaki ardhini. Ukifufuliwa uko uchi, sanda uliozikwa nao pia hutafufuliwa nayo. Ile sanda uliokafiniwa nayo mwisho wake ni kwenye ardhi, kwa sababu materiali yatokana na ardhi, ni mmea uliopandwa katika ardhi ule. Angalieni kitakachowasaidia mbele.
Ya Hawa vile vile katika 09, alafu 0 010 nikaja kupata kifungu chingine ambacho kilinifanya pia mimi nikafanya research. Kifungu nikipata katika Walawi, hiyo ndio nilikuwa ndio andiko la kwanza mimi kuliangalia kwenye Biblia katika Walawi 11:7, nguruwe haliwi. Mjombangu pale ndo analea nguruwe, tena ndo ako na kanisa kubwa kabisa. Basi nikashangaa ile Biblia ni maneno gani yanayozungumzwa na mwenye anashikilia ile Biblia.
Nayo ni ya Kikristo, lakini ndio hivyo, kumwambia wewe ni Mkristo atakataa, atajifanya yeye ni Muislamu kwa sababu bomani kwetu, yani ndio imani ambayo walikuwa watu wote wanajiita hivyo kwamba sisi ni Waislamu, lakini si Uislamu ambao uko pale. Sawa? Ni ile kwamba kwa sababu kama Christmas atasherehekea kawaida yote, yani yumo kila si umesikia kuna kanisa ambalo ni kanisa na ni msikiti, si limetajwa Bamba, ndio liko hilo kanisa, ni kanisa na ni msikiti. Hilo hilo moja. Time ya kuswali waswali na time ya Wakristo pia hilo hilo hiyo hiyo moja. Anakuambia ibada ya kila kitu ni moja, mambo ya kujitenganisha tenganisha ni ya nini? Imeanza huko. Kwa hiyo hizo vitu vilikuwa vimefanya kufanya kupanua mizizi, lakini ni vitu vilikuwa. Sasa hapa pia kiwa si wasia wa kuandika na bado ni wasia wa nini? Wa maneno. Nyinyi ndio ndugu zangu. Nitakapokuwa nimelaza kichwa, ninyi ndio natarajia kufanya nini? Kunistiri, sio hao. Akiwa na ile damu yangu, aomboleza, akiwa anaomboleza pale, lakini hakuna chochote anafanya nini? Anahusika nacho kwa lolote yani.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Uongozi, swala la uongozi, na mkanitunukia mimi kunikubali kuwa niwe nitakuwa amiri wa umoja wa wahubiri Kenya mzima, jambo ambalo mimi nilipokea kwa sababu ya kwamba malengo yetu ni makubwa katika dini ya kuweka athari ya jail ambayo inakuja baadaye, kama alivyotangulia Alakh kueleza kwamba kuna watu wanaenda. Hii sasa wahubiri wengi ni wagonjwa. Mzee Hassan Kariuki ni mgonjwa, mpiga simu asikie vizuri, Allah muhifadhi. Muhammad Abdul Karim ndio anajikokota. Mzee wetu hapa Salim Salmin, nafikiri mnamfahamu maarufu, pia naye hali yake sio mzuri. Na mwenye kuenda ni mzima na mgonjwa, time yote mtu naenda. Wahubiri wote hatupiti 50 na ni Kenya mzima. Alafu tujipime sisi kazi yetu na Kenya mzima. Je, tunatosha? Tunatosha vipi?
Tunaweza tukaingia kila kona? Haiwezekani. So kwa namna hii, baada ya kuwa mmenichagua, ikabidi ni lazima tuwe tutasimama. Lengo ni kuimarisha na kuendeleza hizi harakati za dawa mbele. Tulivyochaguana, tulichagua amir, yani chairman, secretary ambao ni al-akh Ismail Washira, kisha tukachagua spokesman ambaye alikuwa ni Salim Deda, kisha tukachagua treasurer ambaye alikuwa ni Muhammad Yarit. Hao ni viongozi ambao tumewachagua Nairobi. Na maelezo haya nataka myapulike vizuri kwa sababu haya ndio ambayo yatatupa msingi wa hiki kikao chetu kujua kwamba je, kitakuwa imara vipi baada ya matukio yaliyotokea kupitia hawa viongozi ambao tumewachagua. Baada ya uchaguzi tulivyoondoka pale, nilitengeza grupu ya WhatsApp ya official. Naomba mnisikize vizuri sana. Nilitengeza grupu ya WhatsApp ya official ili tu communicate, tujue kwamba baada hapo ni lipi lifanyike. Tukachukua document, tukaanza tena usajili. Na alhamdulillah Allah kajalia, wakati unafanya usajili ilikuwa bado hakujatokea yale mafujo ya Gen Z. Ilipotokea fujo la Gen Z, ikatokea kwamba hata katika sekta ya usajili upande wa Attorney General ikabadilishwa. Sijui wameenda kwa upande gani katika masala ya usajili, ikabidi ofisi ni nyingine ndio iwe itafanyiwa usajili. Lakini kabla nifike kwenye kwamba mpaka usajili kutimia, kuna kitu kiliitishwa kabla, na kitu hiki kilichoitishwa ambao ulikuwa kisimamia usajili niliweka kwa group pia ya official kwamba hatuwezi kufanya usajili wa group kubwa kama hii isipokuwa ni lazima tuwe na title deed ambayo inaenda kusimamia hii program nzima. Wanaharakati wa dawa title deed kutoa yake ya shamba lake ya nyumba yake kwa sababu ya umoja, na ni kopi tu iende pale, kisha baadaye iwe itaweza kufanyiwa, itakuwa ni jambo zito sana. Ikabidi nikamuuliza lawyer, tutafanyaje? Aliuliza, vipi mjengo wenu wa Julai mko na title? Nikamwambia bado hatujatoa, ni sisi tupate pesa twende kutoa. Nikamuuliza vipi kuhusu logbook? Ni logbook ya gari tuko nayo. Sema hiyo logbook inaashiria grupu nyingine, lakini pia ni ndogo, kunayohitajika nini? Ni title deed. Akanambia, uliniambia kwamba kuna shamba ya babako inauzwa. Nikamwambia ndio. Mwambia sasa unaonaje ukaandaa mkataba baina yako wewe na babako, zungumza na yeye kwamba kana kwamba unainunua, utaandika kiwango fulani ya pesa ambayo mmeafikiana na umeanza ngapi, alafu baada ya hapo usajili ukishafanyika, mkishapata kitu cha kuweza kushikilia programu yenu, tutaandika ku cancel agreement ili title deed irudi kuwa safe. Namsikia vizuri Waislamu? Na wallahi siku sita nilienuka moja kwa moja, kifika nyumbani babangu yuko pale, kaita ndugu zangu wakubwa zangu na nikawaeleza kwamba hili ni jambo la kheri, na alhamdulillah wakayapokea, wakanikabidhi title deed. Title deed walivyonikabidhi, nilikuja nikaandaa hiyo karatasi ya agreement. Nilivyoiandaa nikamtumania lawyer na copy ya title deed. Alhamdulillah harakati zimeendelea. Certificate imetoka sasa hii miezi nafikiri ni miwili kutoka itoke. Katiba ziko hapa, kila mmoja atasoma katiba. Hii ndio title deed original, hii ni colored. Nafikiri inshallah nitaanza kuliani, tembee kila mmoja iangalie mbele na nyuma, alafu kuanzia hapo mtaniambia tunafanya nini, kwa sababu mfano ni kama huo. Kwa sahihi nimebeba lawama ya familia. Hii ni title deed ambayo imekusanya ekari 20, ekari 20 za familia. Na wallahi nimefanya hivi ni kwa ajili ya dini na kwa ajili ya hali ambayo tuko nayo Ya wahadhiri kupata mabadiliko makubwa. Ili tufike kwenye malengo, tunahitaji kuwa na jail, vijana ambao watainuliwa kuja kutangaza dini ya Allah. Kesho tumefata kina Yusuf Wambugu waliko, tuwe tumeacha dhikrun jamil, utajo mzuri kwamba kweli kulikuwa na watu ambao walisimama na hii da'wa, walikuwa wanataka baadaye iwe itaendelea. Nafikiri naweza nikakomea hapo. Kila mmoja angalie, na upande wa nyuma pia Ramadhan Kuria naomba uiangalie, kuna hayo majina yameandikwa na hayo maelezo ambayo yako hapo. Nafikiri maswali yenu mengi yanaweza kutokea katika hayo maelezo ambayo yako nyuma pale, ili tuweze kufika kwenye malengo insha Allah. Wallahi hakuna kitu ambacho nakitamani kama iwapo tutaweza kukubali tuwe kitu kimoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imani tukiwa pamoja mengi tutaweza kuyafanya. Na ilifikia wakati nikamwambia Ismaili Wachira, niko tayari hata certificate ikishatoka, iwapo wahubiri wanaona yuko ambaye anaweza akasimama kama chairman kupitia certificate hii, mimi nitakuwa tayari kwa chini ya hiyo certificate, lakini atachaguliwe chairman aendeshe hizi harakati, lakini malengo tufike mbele bila kuangalia kwamba kuna majukumu gani nimeyabeba kupitia kupatikana kwa hii certificate. Sina malengo ya kubeba uongozi, kwa sababu mimi kwa uchache wangu wa usomi ambao nimeupata najua uzito wa uongozi, najua uzito wake, hususan mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jukumu zito sana, lakini kwa sababu ya kwamba ni malengo ambayo ya kheri, nikabidi nisimame kwa kiwango cha uwezo wangu. Hata leo kesho kama nimekufa, hii certificate bado iko mikononi mwenu. Ninahitaji hiyo kikaa mnakumbuka kwamba Omar kuna mahali ameparticipate katika hii certificate. Jazakumullah khair.
Kundi la Answari la kwanza kabla Kilangariba na Kawemba na Athmani Matata kuja hapa Kenya. Walipokuja ndio chanzo cha kuanzishwa IPK, sio ICPK, IPK, miaka ya 86. Sasa nina huzuni kwa mtu tulikuwa bega kwa bega na ndiye alikuwa kwa amiri wetu, kutuondokea ni msiba mkubwa ambao hauzibipi pengo lake. Kitu ninachokiomba kwenu nyinyi kama watoto wetu na wengine ni wajukuu zetu ni umoja na ushikamano. Hii kazi haina tajiri wala hakuna mtu aliyoajiri, ni kazi ya kujitolea kwa nafsi na mali kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema. Msione huyu kijana mdogo kubeba majukumu mazito, na msikitikia mimi mpaka kutoa ardhi yao kwa ajili yetu. Ame sacrifice makubwa. Kumbukeni mchango wake kwenu. Haya yote hakuna moja litaanguka. Wema wote utakaotenda siku ile watoka duniani ndio utaona, na utaona mwelekeo wako waelekea wapi. Tusiangalie mafanikio ya dunia. Vyote vya dunia utaviacha ardhini. Utavikwa sanda na sanda pia itabaki ardhini. Ukifufuliwa uko uchi, sanda uliozikwa nao pia hutafufuliwa nayo. Ile sanda uliokafiniwa nayo mwisho wake ni kwenye ardhi, kwa sababu materiali yatokana na ardhi, ni mmea uliopandwa katika ardhi ule. Angalieni kitakachowasaidia mbele. Ushasikia? Wakati huu hakuna mtu atapata bishara Ya kubashiriwa pepo hakuna, kwa sababu yale tunayofanya mizani yake ndogo, sio kama kina Omar na Abubakar. Omar alikuwa akifanya mema, Mwenyezi Mungu anatoa aya ya kumuunga mkono. Chasikia? Anatoa aya kumuunga mkono. Aya nyingi zimeteremka kwa sababu ya Omar. Je, sisi tuondoka na lipi la kheri hapa duniani? Sisi tumefanya kazi miaka 55 kwa sasa hivi, na nyinyi Mungu awawezeshe musimame muendeleze gurudumu. Mimi kutoka Likoni kuja hapa pumzi ziko juu mpaka ninachelewa mimi, lakini sitaki kukosa. Nauli pia sina, nafanya kutumiwa na aliyenitumia sitaki kumtaja. Usikose. Na saa zenu kwetu ndio mafanikio. Mimi kitu ninachowaomba, mufanye kazi kwa lillahi, msiangalie mafanikio ya dunia. Uwe na gari, uwe na nyumba, uwe na nini, hakuna kitu kitakachokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Tumuogope Mwenyezi Mungu na tufanye kazi kwa mshikamano, tushikane. Sikia, sisi tulisoma kwa walimu mbalimbali, walimu mbalimbali, kina Deedat, kina Ngariba, kina Kawemba, hawa kina Mazingi wakija Kenya ni juzi tu, ni 96. Sasa sisi tuko tangu 70s huko. Wao wanshikamana, wanaendeleza harakati kwa umoja. Angalia katika kanda zao, wote wako makundi mbalimbali, lakini wako pamoja. Kutakotokea harakati yoyote, utamwona yule yuko pale, yule yuko pale, yule kule, wanashirikiana. Na sisi tuige mfano huo huo, tuwe pamoja mpaka Mwenyezi Mungu akuchukue. Huyu ndugu yetu alikuwa yafanya kazi hapa Mahdi, akapewa gari ya kuwa twenda kwenye mihadhara, anatupeleka katika maeneo mbalimbali mpaka juzi juzi Mwenyezi Mungu akamkhtari. Basi tumuombeeni na sisi tuige mifano kama hiyo, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha kukamilisha hii safari tunayokwenda. Safari ni umri wako, umri wako ndio safari. Pale utakapoondoka ndio Mwenyezi Mungu akujalie upate husnul khatima. Uwe makini sana, husnul khatima, uwe makini sana. Mwanadamu asijivune na chochote. Mtume mwenyewe alishindwa kujivuna, akasema mimi pia sitaingia peponi kwa amali zangu. Huyo ni mtume, asema haingii peponi kwa amali zake, ataingia kwa nini? Kwa radhi za Allah. Je, Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi ili tuipate pepo? Sasa tuitafute pepo kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kuambia ila ni kuwakumbusha duniani twapita, na njia hii ina kikomo, na kikomo chenyewe utaingia kaburini wakaa miaka mingapi? Hapo kaburini utakaa miaka mingapi kabla hujakwenda kuonana na Mola wako? Mimi sina mengi isipokuwa niwakumbusha hii kazi haina tajiri, tajiri ni Allah. Sasa tuifanye kwa kujitolea. Inshallah mkutano uendelee, na tuomba kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atuepushe kila na shari. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe yamwelea huu mwelekeo Tunaokwenda nao ni wa kinyonge. Shasikia huu mwelekeo wa kinyonge. Sisi si wale wa kutoa nafsi, wa kutoa mali, sisi ni kutoa nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atuongoze tupate hao watakaotoa mali ili tuwe kitu kimoja inshallah.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Lakini nilipita maeneo alikuwa akifanya yule mzee, nilikuwa namuona alikuwa akikaa pale chini, alikuwa akikaa pale chini, lakini mimi hawa ndio wamenisilimisha, na sisemi ni nani, lakini wako hapa, na alikuwa ni wahubiri wa pale pale Uhuru Gardens, ndio wamenisilimisha. Na ni baada ya kusikiliza nikaingia library nikafanya research zangu, nikabainikiwa, kasilimu. Baada ya kunipigisha shahada nikamwambia ni niacheni mimi mwenyewe nitajua vile nitakavyojihami kwa watu wangu na kwenda kutafuta elimu huko mbele, kwa sababu ile vita itakayokuwa kwetu ni kubwa, najua. Kwa hivyo wallahi, wewe unafanya kazi ya dawa, lakini huwezi kujua utazaa matunda gani katika ile kazi yako ya dawa. Na mmoja ashasahau kama mimi alinisilimisha, hakumbuki, na hata hajui kama pengine ndiyo mimi ama sio mimi, pengine ishatoka kwa sababu amesilimisha watu wengi, hawezi kukumbuka. Na pengine anasikiliza darasa zangu kule, pengine tunakutana kwenye mihadhara tunapeana mikono, lakini nimeweka ni siri baina yangu yeye na Allah, yeye atakwenda kuiona kheri yake huko, na hii kheri ni kubwa. Na baada ya mimi kusilimu nimepelekwa madrasa pale pale Falah kwa Sheikh Khalil. Alhamdulillah. Vita ikawa kubwa nyumbani, mama akaleta maneno mengi, nikawatoa watoto shule nikawapeleka tahfidhi. Sasa wewe fikiria, umesilimisha mtu ameenda akasoma, japo sio elimu kubwa, akaja akachukua watoto akawapeleka kahifadhi Qur'an. Fikiria ile ajiri utakayoipata wewe, fikiria ule ujira utakaopata kwa Mwenyezi Mungu ikiwa wale watoto kesho watakuwa wanaendeleza ile dini kwa yale mambo ambayo wanayoyafanya. Ndugu yangu katika imani, tufanye hii kazi kwa ikhlas. Mapato ni makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni makubwa, na yeye ndo mkwasi. Hao watu matajiri tulionao sisi huku tunawang'ang'ania, tunawafikiria kwamba watatusaidia, si chochote si lolote. Wengine wanaishi, lakini wanaishi kwa matibabu tu. Wanatamani wangekuwa na nasiha nzuri na wao, wanatamani na wao wangekuwa wanaishi kama sisi, wanafanya hizi kazi. Kuna watu wanakuambia mimi nitajua vipi hii kazi? Allah amekujalia akakutia mapenzi kwa hii kazi, akakupa kipaji, ukawa unaweza kumshawishi mtu akawacha ushirikina wake akaingia katika Uislamu. Wallahi ni kheri kubwa sana, ni kheri kubwa. Na haya anayosema analia kwa sababu anajua kuna watu wengi wamekulia juu ya migongo ya ubiri, wengi, na wao wameumia, lakini Allah atakwenda kuwalipa kwa kheri hiyo. Huenda Allah amejalia katika wakati huu ambao tumeweza kutengeneza umoja huu, tukasafishiana nia, ikawa sasa wakaona yale matunda yake. Na imani kama na yeye Sheikh Nasibu angekuwa hapa angefurahi kuona hili, angefurahi kwa sababu ni jambo ambalo limepiganiwa muda mrefu, lakini ilikuwa halipatikani, na tena limepatikana kwa wakati ambao ni mzito sana. Hivi sasa sio wakati rahisi kutengeneza certificate kama hii, kwa sababu serikali ina vikwazo vingi sana. Kwa hiyo mimi inshallah nitilie mkazo tu kwa hilo, na nimezungumza kama mimi kama case study, kwa sababu mimi nimesilimia pale, mimi nilikuwa naenda pale Catholic pale Holy Ghost Cathedral pale, natoka pale naenda zangu Mombasa Polytechnic nafanya pale electrical engineering, lakini nikitoka pale lazima nipitie pale, lazima nipitie pale nisikilize. Nikaamua hebu ngoja nikachunguze ni kweli. Sikuwahi kuuli kwa sababu nilikuwa nawaogopa wahadhiri, namna anavyokupindua pindua, naangalia naona mimi na usomi wangu wote, sasa huyu mtu kweli nitamjibu vipi? Wallahi wahadhiri wanatisha. Mhadhiri akishika maiki anatisha. Mimi mwenyewe nilikuwa najiamini kwamba mimi napenda kusoma, nafanya research na nilikuwa niko vizuri, Hata shule nilikuwa niko vizuri sana, lakini nikiwaangalia wahadhiri nasema pale sikai, ile meza siwezi kukaa hata siku moja, hata siku moja. Naenda nachunguza, naona kwa mfumo huu bora mimi nisilimu, nitakwenda motoni. Na mimi nimeleleka na Waislamu, nimecheza mpira nao, nimeishi nao, lakini hata siku moja wale Waislamu naishi nao hawakuambii kuwa Muislamu, hawashughuliki kukwambia. Wahadhiri ndio chachu ya hii watu kusilimu. 99% ya watu wanaosilimu ni wao wahadhiri hao. Mhadhiri ni mtu very valuable, very valuable, ana thamani sana sana. Kuna nchi zingine wale wadhamini wanatamani waone mtu akipiga shahada, wana mipesa wajue ipeleke wapi, wanatamani wakisikia tu. Mimi nakumbuka mara ya kwanza tulikuwa pale kwaitwaje Kilifi, tukizungumza tukiwa na ile kundi letu la Idkof na kina Shaaban. Yule dada alinitumia message baada ya ile video kwenda ya kwanza, Hassan alituma, nikamtumia ile video tulifanya na Ustadh Muhammad pale Kaloleni, watu 25. Yule mama ananiambia wale Waarabu walilia, walilia sema hawa watu kwani is this, hii ni mchezo ama wanasilimu kweli? Nikamwambia wamesilimu, ndio wamesilimu, ndio washasilimu. Wallahi watu wanatamani, wanatamani, kila mmoja anatamani ataingia vipi kwenye hii kazi. Ustadh Muhammad nafikiri alikuwa na jambo anataka kuzungumza ama pengine.
Wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli kwa kila mmoja ambaye ako na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya yanayozungumzwa hapa yatamwingia moyoni, na tunajuana kwamba tunapenda mizaha sana sisi kama sisi. Kuna mambo mengi yani unakuta watu hatupo serious tunapozungumza, lakini wakati mwingine jamanini, tuweni serious, tuweni serious kwa sababu kazi tunayoifanya kwanza si ya mzaha na ni kazi kubwa sana, na kitu ambacho kimetufanya sisi Waislamu tukaonekana kama watu ambao mabogas, watu wasiokuwa na mbele wala nyuma, ni kutoshirikiana katika mambo yetu, kwa sababu hata Waswahili wenyewe wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tazama wasiokuwa Waislamu wengi sasa hivi maisha wanaoishi, wanaofanya upande ule mwingine opposite yetu, dawa yao wako vizuri, kwa sababu wao wanajua ushirikiano. Na ukiangalia hata kama ni mama mboga anawaheshimu, wakiamrishwa ni kutoa zaka wanatoa, kama ni tithe wanatoa. Ni wakati mwafaka sasa wa kila mmoja ambaye anaienzi kazi hii na ana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua kesho atakutana na Mwenyezi Mungu na anajua kwamba kazi hii anaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi tuje pamoja, na kama kuna tofauti miongoni mwetu zinatakiwa ziishe. Na tukitoka katika kikao hiki, asiondoke mmoja wetu akiwa ana kinyongo na mwenzake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatajalia kheri ikiwa sisi wenyewe nyoo zetu bado kuna dukuduku ama kuna vinyongo, tumewekeana vinyongo, kuna chuki. Mwenyezi Mungu hawezi kutubariki na kuona kwamba labda viongozi wetu wana nia nyingine tofauti na ile ambao wametuambia hapa. Kwa kweli, lau kama ingekuwa ni mambo ya mzaha, usingeona watu wanatoa machozi hapa, lakini kwa sababu kuna pahali nafika mpaka chozi linatoka, ni kwa sababu unapiga hesabu, unafanya hii kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna mshahara wa mtu, hatuna mshahara wa mtu yeyote. Hii kazi ni ngumu. Wakati mwingine unakuwa huna chochote, watu wanakudhania huyu ana mamilioni ya pesa, kumbe huna chochote. Tuna watoto wagonjwa nyumbani, tuna wake, tuna wazazi.
Tumetoka mbali jamanini. Kama tumepata faida kama hii, kwanza tumshukuru ndugu yetu ambaye amejitolea. Eka 20 si mchezo, sio? Ukifanya mchezo ikienda atazungumza nini yeye? Tutakuwa tumewasambaratisha na familia nzima.
Kwa hivyo lazima tu tone down kwa mambo ambayo yanaendelea. Kama alivyosema ndugu yangu, baadhi ya matatizo tutayaleta sisi, baadhi ya matatizo tutayaleta sisi. Kwa hivyo sisi ambao ndio matatizo tuyakatekate. Amesema Sheikh Swaleh mambo mengi mazuri, tumekuwa naye kwa harakati pia, si ametaja miaka hiyo, na mimi pia nilimfuata pale nyuma, tukakaa naye sana. Kwa hivyo alhamdulillah, wallahi ni neema kubwa tumefikia mahali ambapo tumefikia. Hatuna lingine ile tushike nini dau.
Na kuna wengine hawawajui kama Sheikh Swaleh, kuna wengi hawamjui, wengi hawamjui, na mwingine ambaye ametangulia mbele za haki Nasibu, wengi hawamjui. Sheikh Adam ni mwalimu wangu. Wakati mimi naanza kwenda pale Uhuru Gardens, tulianza kazi kwa unyonge sana, yaani unatoka nyumbani kwa shilingi yako unarudi kwa shilingi yako, nafunga maspika kwenye miembe kwa sababu kazi tunaipenda. Alhamdulillah, tumefanya kazi kubwa, na katika muungano kama huu tungependa tuwe na upendo, yaani tuondoe ile chuki katika nyoyo zetu. Hata wale ambao hawajakuja waone kwamba tumekaa kwa pamoja, tumejadili jambo muhimu ili tuweze kufikia ile malengo ambayo tumeyapanga. Ndugu zetu wa Tanzania wana muungano kama huu, ingawa kila mmoja na kundi lake, lakini wanakutana pamoja na mpaka serikali wanawatambua tena wanawaheshimu, wakiwa na muungano wa umoja wa hadhi wa Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa na umoja kama huu, lazima tutakuwa na ule ushikamano na viongozi mbalimbali watatutambua na tutakuwa tuko na nguvu. Jambo lote ambalo litatokea, tunashirikiana pamoja, tunaambiana, tusiwe yule bwana si mtu fulani yule, hiyo tuondoeni inshallah. Kwa hiyo sababu ya muda sitaongea sana, lakini nafurahi sana kwa kukutana hapa na kuweza kujadili swala kama hili. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru katika wale ambao pia nao wamekuwa sababu ya kuwa katika maeneo kama haya ama kuingia kama idara kama hii. Mashallah, sitamsahau huyu mzee wangu huyu, ingawa yeye hanijui lakini namkumbuka. Na Washira amezungumza kitu kimoja cha ajabu sana, kwa mhadhiri anatisha, na walai nilisikiza 09 alafu 0 010 nikaja kupata kifungu chingine ambacho kilinifanya pia mimi nikafanya research. Kifungu nikipata katika Walawi, hiyo ndio nilikuwa ndio andiko la kwanza mimi kuliangalia kwenye Biblia katika Walawi 11:7, nguruwe haliwi. Mjombangu pale ndo analea nguruwe, tena ndo ako na kanisa kubwa kabisa. Basi nikashangaa ile Biblia ni maneno gani yanayozungumzwa na mwenye anashikilia ile Biblia, yani mwongozo mkubwa kabisa, yani ni mchungaji na analea nguruwe. Hiyo ndio kitu ambacho niliingia kwenye hii idara. Mashallah, nashukuru. Baada ya kwenda Nairobi nikashikana na wazee wangu mashallah, kina Omar Mareba na Ali Mareba mashallah, wale ni wazee ambao wamenishika mkono kunitoa uoga, kuniingiza pale SD. Yani niko moga moga hata yani kufungua nikiwa kivyangu najua, lakini nikifika pale kwa meza nikifanya hivi yani sioni kabisa. Lakini mashallah mzee Ali Mareba pale akanishika mkono mashallah mpaka nimefika kiwango hichi.
Kwanza kwa majina anajulikana kama Ustadh Abubakar Koech. Ni wengi pengine wamepata kipaza sauti kuzungumza, lakini hawajajitambulisha ama kutaja majina yao, kwa maana wengine pengine tunasikiana tu lakini hatujajuana.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Kwa hivyo kwa sasa hivi nimekuja kama mwakilishi wa Rift Valley, Bonde la Ufa, na alhamdulillah tumeanza safari yetu kwa unyonge sana, kwa maana niliona moja kwa moja tukisubiria siku ama tarehe naweza kukosa kufika. Nilikuwa na hamu kubwa, kwa maana kikao cha kwanza cha Nairobi tulikuwa na udhuru, tulikuwa Eldoret na muhadhara, na tuliposikia kwamba kuna kikao cha wahadhiri tukapitisha, tukasema yote atakayechaguliwa sisi tuko radhi. Alhamdulillah, tuliposikia ndugu yetu amechaguliwa na mpango umeenda vizuri, hatukusema huyo ni wa Coast ama ni wa wapi, tusema huyu ndio amiri wetu. Kwa hivyo kwanza kabisa mimi nampa hongera ndugu yetu Amir. Mungu azidi kukujaza na azidi kupatia nguvu, kwa maana kazi hii Si kazi, umejituka majukumu mazito kiasi cha kwamba umekubali hata pengine watu wako na familia yako kupoteza kila kitu, lakini wewe usimame na wahubiri. Sidhani kama kuna mmoja wetu angeweza kufanya kitu kama hicho, lakini kwa yeye madamu Mwenyezi Mungu amemgusa na akaweza kufanya kitu kama hii, hii ni jambo la kumpatia heshima, jambo la kumpongeza. Mimi ni muda mrefu kusema kweli sijatoa machozi wala kulia, lakini alipozungumza mzee wangu mambo mazito, lao kama pengine hayo maneno tukiweza kuyazingatia, ni maneno ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu yanahitaji mazingatio kwa mtu mwenye akili.
Maana shida inakuja pale pale. Dawa ni kitu cha kujitolea kwa mtu ambaye anajua kipi anakitafuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ni kupitia dawa, lau tutakuwa na mazingatio, wallahi uchaji Mungu utakwenda kuupata kama tutazingatia. Kama tutazingatia umuhimu wa dawa na vile dawa ilivyokuwa ikifanywa na maswahaba na vile dawa ilivyokuwa na mitume na manabii, wallahi tutakwenda kupata uchaji Mungu kwa sababu tutakaa kwenye mstari. Lakini cha zaidi, hakuna mahali hatuwezi kufikia malengo ambayo tuko nayo sasa hivi kupitia certificate ambayo tuko nayo, isipokuwa ni kwa kuungana, isipokuwa ni kwa kushikamana. Waumini ni sawasawa na mwili mmoja. Sehemu moja tu ya mwili ikienda kupata maumivu, basi kiwiliwili chote kitaenda kupata nini? Maumivu. Na maanisha nini? Ikiwa dai mmoja sehemu fulani ataenda kuathirika kwa jambo moja au jingine, ujue ni sisi sote tuweze kuathirika kwa jambo hilo.
Wale ambao wameiona, wameona pale kuna Kahindi Charo Kitsao. Kama umesoma hilo jina, sio mwingine ni mimi. Sawa? Na nilipoitishwa zile vibali na yale ambayo ilikuwa yakiendelea, japo sikuwa mchangiaji sana kwenye group, nilikuwa nayaona, nilipeana na alhamdulillah ikaweza kupita na certificate kutoka. Na sing'ang'anii hiyo position ambayo iko hapo. Tafadhali tuweza tuelewane vizuri sana. Sasa hivi hapa ikisemekana kwamba bana umoja hauja kuchagua kwenye position hii, msihofu kwamba nitahisi nini au nini. Lengo langu ni umoja wetu, tufanye nini? Tusonge mbele. Atakayefaa kuchukua ile nafasi tusonge mbele. Ya kwanza hiyo. Pointi ya pili kuhusiana na masala ya Takaungu. Sasa mimi sizungumzii masala ya wapi? Ya Takaungu, lakini mfano wa masala ya Takaungu ambayo yametokea kwenye boma letu mimi. Ya kwanza kwa babangu mkubwa alipofariki, nilikuwa niko mbali na yeye. Nikaambiwa bwana huyu aliacha wosia kwamba azikwe Kiislamu, nikapigiwa hiyo simu, amekufa yuko amewekwa mochari wapi? Kilifi. Siku hiyo hiyo mtoto wake mkubwa ananiambia hivyo, nikatoka na gari kaenda ikambeba ikampeleka nyumbani siku hiyo hiyo, kwa sababu tufika kule usiku. Aya, wakaita daktari akadungwa mashindano akalala paka kesho yake, akakafiniwa, tukamswalia tukamstiri. Baada ya wiki moja nasikia amefukuliwa. Unaona, hiyo ni kwenye boma letu, sizungumzii kwa vitu vya mitandao, ni kwenye boma letu amefukuliwa. Ehe, nini mbaya? Oh, alizikwa vibaya. Kauli hizo sasa zinatokea hizo. Huyo mtoto wake mwenyewe anaishi Ukunda, alienda kustiri nini akaondoka huko nyuma kutokea kama ambaye alitupwa. Jamaa zangu mimi nawajua vizuri, wako na tabia zingine ambazo sijui zimetokea wapi, ambao udogoni kwetu havikuwa hivyo. Mazishi yao nikiona mazishi ya Kigiriama yalikuwa hayana tofauti yote na Uislamu. Mpaka kaburi haja ambao alielekeze vipi, lakini kwa anaelekezwa vizuri. Cha ajabu sasa hii mtu akifa biashara ishaanza. Kinaanzia pale biashara ishaanza. Hasa kule wasema wamezikwa vibaya wakafanya yao, ikapita. Juzi juzi sasa kuna ndugu yetu mmoja ambaye alilelewa kwenye familia yetu, lakini tumembeba ni ndugu kabisa. Ghafla alianguka na pressure maeneo ya Masjid Mariam kule Tugawe. Ameswali alfajiri, akitoka enda zake kazini akaanguka pressure, akipelekwa Makadara akaaga. Habari zimewafikia wale ambao wameswali nao, wakang'ang'ana wakamchukua fanya nini? Wamstiri. Mimi niko Kaloleni wakati napo hizo taarifa. Yule mtoto wake mkubwa asema yeye huyu pia aliita ndugu zake na yeye mwenyewe ambaye ni mtoto wake mkubwa akamwambia nikifa nizikwe Kiislamu. Wanajua matatizo ambayo yako kule. Basi kwa sababu zile taarifa zimenifikia, nikamwambia mimi mpaka nikifika huko itakuwa ni usiku. Kwa hivyo Makadara hawataruhusu kumtoa nani maiti muda huo. Cha msingi mtoeni kabisa, awe yuko nje ya nini, yuko nje ya hospitali. Mimi time yoyote nitakofika hapo nikumbeba na kufanya nini, Na kwenda naye, au wale ambao Masjid Mariam wana maziara yao pale pale msikitini, wako tayari wao kumstiri moja kwa moja, hakuna mambo ya kubebana, unaona. Basi ilileta vurugu sana, ilileta vurugu sana mpaka nikifika huku hakuna cha wosia, hakuna cha nini. Oda imekuja kutoka kwa yule baba ambaye ndo alikuwa akimlea na mke wake mwenyewe ameunga mkono huyo kijana wake ambaye ndo mkubwa, amenywea, akaekwa mochari, akakaa wiki moja ndo akapelekwa, na kule wanafanya michango yao, wakapeleka wakaenda wakamzika Kikristo alisanduku, na hiyo story ikafanya nini? Sawa, anaswaliwa swala ya ghaib na mtu yuko pale mnamuona. Hebu niambieni, hali maswala yametokea kwenye familia yangu, najiuliza mimi sasa. Ndio nakuja kwa mimi sasa, itakuwaje? Mimi nishawakalisha kabisa. Mimi kama ni wasia kuandika ndo sijaandika kwa mkono, lakini kwa kuwakalisha kuongea, niliwaambia mahali nitakapofumba jicho. Sawa? Mimi nawajua ndugu zangu ni kina nani. Hilo niliwaambia. Najua nyinyi mmezaliwa damu yangu, najua nini, lakini najua ndugu zangu ni kina nani. Nitakapofanya nini? Fumba jicho. Ndugu zangu nawajua ni kina nani, nitakuwa nistiri mimi. Sawa, nikufumbia hapa kwenye ardhi hii. Haya, msisafirishwe kupelekwa kwingine, ni hapa hapa. Lakini nitakapofumbia huko kama ni wapi, pia itakuwa ni papo hapo. Sawa? Kwa hiyo hata ninavyoishi na wao wananihisi kama ni tofauti au ni adui yao, lakini ndio hivyo, inabidi tuwapeleke na hiyo system, kwa sababu tusipoacha kuwapeleka na system hiyo, basi madhara yake ni makubwa zaidi na hawezi kubadilika wale watu. Wale watu sio kuwa wabadilike kwa hali yoyote. Mtu atakwambia ndio mimi ni Muislamu, lakini hakuna Uislamu, kwa sababu atakuwa ile kumuita Mkristo ndo hataki, lakini ni Mkristo kwa sababu ya tabia anayoishi nayo ni ya Kikristo. Lakini ndio hivyo, kumwambia wewe ni Mkristo atakataa, atajifanya yeye ni Muislamu kwa sababu bomani kwetu yani ndio imani ambayo walikuwa watu wote wanajiita hivyo kwamba sisi ni Waislamu, lakini si Uislamu ambao uko pale. Sawa? Ni ile kwamba kwa sababu kama Christmas atasherehekea kawaida yote, yani yumo kila umesikia kuna kanisa ambalo ni kanisa na ni msikiti, si limetajwa Bamba, ndio liko hilo kanisa, ni kanisa na ni msikiti. Hilo hilo moja. Sehemu ya kuswali waswali na sehemu ya Wakristo pia hilo hilo hiyo hiyo moja. Anakuambia ibada ya kila kitu ni moja, mambo ya kujitenganisha tenganisha ni ya nini? Imeanza huko. Kwa hiyo hizo vitu vilikuwa vimefanya kufanya kupanua mizizi, lakini ni vitu vilikuwa. Sasa hapa pia kiwa si wasia wa kuandika na bado ni wasia wa nini? Wa maneno. Nyinyi ndio ndugu zangu. Nitakapokuwa nimelaza kichwa, ninyi ndio natarajia kufanya nini? Kunistiri, sio hao. Akiwa na ile damu yangu, aomboleza, akiwa anaomboleza pale, lakini hakuna chochote anafanya nini? Anahusika nacho kwa lolote yani. Huo ndio ukweli wa mambo ambayo yanatokea katika jamii ya Wagiriama. Ni hatari kubwa sana. Isichukue muda zaidi kwa sababu pia maandalizi ya matumbo yako mbele mbele na bado kuna wenzangu ambao wanahitaji kuendelea na mazungumzo kuhusiana na swala hili ambalo ni la umoja, hususan kwa wale ambao hawapo hapa.
Na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ni fursa yetu, ni wakati wetu kwanza kuziregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ametujalia kufikia hapa tulipofika. Naweza kusema hii ni kama mara ya kwanza kwangu, ingawaje nimekuwa muhadhiri ni muda, akiwemo Sheikh Swaleh namuita ni babu, kwa sababu ustadhi wangu alinifundisha kazi hii ni marhum Sheikh Uthman Swaleh ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Swaleh. Kwa hivyo Sheikh Swaleh ni babu. Masala aliyozungumza Sheikh Shabani, ikiwa mimi nami ni Mgiriama, na pengine za kusema kwa kinywa kipana, labda Giriama naijua zaidi kuliko yeye.
Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi kikao sijawahi ona tangu niingie kwa dawa kikao kizuri kama hiki. Mambo mengi yalizungumzwa ambaye inahusu dawa na inahusu wale wanafanya dawa. Kwanza tujue hii kazi ni ya Allah na mlipaji ni Allah.
Sote tunatafuta janna ili tuweze kufanikisha hii kazi. Lengo yetu isiwe ni dunia, sababu tukisema ni dunia ni bora tuache hii kazi uende utafute kazi. Sababu utasaidika, utaandikwa, utapewa mshahara. Lakini kama ni hii kazi, hii kazi malipo yake iko kule mbele, na huko mbele tunaenda sote. Kwa hivyo lengo yetu iwe ni akhira, isiwe duniani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mimi nilikuwa kikao ya Nairobi, na hata kabla hiyo kikao ya Nairobi tulikaa kikao nyingi tu ambaye haikuwa na tija, haikuwa na natija hata moja. Naona ile kikao ya Nairobi imezaa matunda. Leo tuko na kikao nyingine. Kwa hii kikao nimesikia mambo mengi tu, vile walivyoteseka wale waliofanya registration, japokuwa hawakutuambia kama wana shida, hawakutuambia, lakini nimesikia hapa kuwa kulikuwa na shida, registration ilifanyika ikashindikana, watu wakageuza kibao, baadaye wakaweka watu wengine. Haya yote mimi sikuwa na habari, na pengine hata wenzangu hawakuwa na habari, na sijasikia hata siku moja kuna shida ya registration, hata siku moja. Nafikiri tuliongea mara kadhaa na Sheikh, sijasikia. Pamoja na hayo, nilikuwa nasikianga Waswahili wakisema msafara wa mamba huwezi kosa mburukenge.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ba'd. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba amenijalia akaniwezesha mimi na wewe tukawa ni wenye kukutana siku tuweza kufika siku ya leo tena wenye kukutana kwenye kikao chenye kheri kama hichi, si kwa mapenzi yetu wala kujiona sisi ni werevu wala tuko na ujuzi sana, isipokuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha vile vile na kumtakia rahma na amani mwalimu kiongozi wa umma naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza niombe mniradhi kwa kuweza kuchelewa kufika kwangu, lakini niliahidi kwamba nitaweza kufika na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia nimeweza kufika. Safari kidogo imekuwa na msukosuko, gari iliharibika, kisha tukapata jamu ikaniweka, lakini alhamdulillah nimeweza kufika. Mimi sitakuwa mzungumzaji wa sana kwa sababu wazungumzaji wamezungumza ambao wanakuona ufasaha wa lugha. Isipokuwa mimi nitakalosema nitasoma tu aya moja ndani ya Qur'ani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema wahtasibu bihablillahi jami'an wala tafarraku, tushikamane sisi wote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, tena kwa meno ya magogo, wala tusitofautiane wala tusitengane wala tusibughudhiane. Jami'an, sisi wote pamoja, kwa sababu kuna watu ambao kwamba kuna ujuzi na hii kazi, wengine tumekuja nyuma tukawakuta kama wanafanya, na labda tunaweza kuwa tunafanya kitu hatujui, wao ndio wanafaa kutuelekeza kwamba unafanya hivi na hivi na hivi, lakini kisawa unafaa kufanya hivi na hivi na hivi. Sasa hiyo mimi nafikiri aya ambayo kwamba nitaitoa. Alafu pili vile vile, Amiri, sasa hivi unajua una wakati mgumu sana, una wakati mgumu, lakini pamoja na hiyo Waswahili walisema mti mzuri ni ule unapura mawe. Sasa usiogope, sisi tuko nyuma yako, wewe ndio dereva, umetubeba. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na atakuja kuulizwa Vile alivyochunga watu wake. Samiri, mimi nafikiri nitakuunga mkono na niko nyuma yako mimi binafsi. Hao wengine sasa nikawazungumzia upande wa mimi binafsi, niko nyuma yako kwa lolote lile, inshallah taala nitakuwa tuko pamoja. Na vile vile mhadhiri yote akitembea upande wa Western, naomba nipigie simu kama kuna upungufu wote upo, tutaweza kusaidiana kwa ajili ya kusongesha kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kuna yoyote nilimkosea kwa kujua na kutokujua, basi mimi naomba kwa nia moja anisamehe na mimi vile vile nimsamehe fi dunia wal akhirah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah walladhi khalaqana waja'alna minal muslimin. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kutujalia tumeweza kufika kwenye kikao hiki, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu akatuleta sisi wote na tukaweza kufika. Na cha pili namshukuru amiri wetu ambaye ameweza kuweza kutuleta pamoja na wale walioweza kuja wakafika na wakaitikia wito wake. Cha kwanza ni, sijui kwa Kiswahili ndasemaje, ni sacrifice kubwa, sijui ni kujitoa, ni kutoa nafsi ama ni kufanya nini? Kujitoa muhanga, kujitolea muhanga kwa jambo ambalo amelifanya. Ni jambo ambalo sidhani kama kati yetu sisi ni wachache tu wanaweza kafanya jambo kama hilo. Sio jambo ndogo sana ambalo amelifanya, na tunakushukuru sana amiri wetu kwa jambo hilo umelifanya, na sisi hatutaweza kukuangusha.
Kwanza kabisa kitu ambacho ningetaka kukizungumza, kwa sababu lengo letu tuna, manake lengo kubwa najua lililotufanya mpaka tukakusanyika hapa, tunataka kusimamisha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hilo ndilo lengo. Na la pili, tuna malengo ya kwamba Allah atukubalie ili tuingie pepo. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunachokipigania hapa ni pepo. Lau kama si pepo tusingekuja hapa. Haya yote ni mapito ili tufaulu tuweze kuingia peponi. Ndicho hiyo final decision, yani uamuzi wa mwisho kabisa ni peponi. Hapo ndio mwisho kabisa, na hapo ndio malengo yetu. Lakini nikirudi sasa kwenye dawa ambayo tunaifanya, kwanza kabisa ili tufanikiwe katika dawa, hakuna kitu ambacho kinafanikiwa bila ya nidhamu yake. Dawa iko na nidhamu yake, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifaulu katika dawa kwa sababu alifata misingi. Maswahaba walifaulu katika dawa kwa sababu walifata taratibu za kidawa. Na sisi pia ambao twafanya hii kazi ya dawa, ili tufaulu katika hii kazi mpaka tuende katika misingi ya kidawa. Kwa nini nazungumza hivyo? Nikirudi nyuma, nilimnukuu mwalimu wangu alionifundisha dawa, alionitoa kuanzia sijui hata kusoma, yani Biblia nikifungua natetemeka. Sheikh Mohamed Said, nikimuona hivyo namheshimu sana, amenitoa mbali sana. Alizungumza kipengele, na kipengele hiki ningependa kutilia tashdidi kidogo. Alisema kuna hawa ndugu zetu wa kutoka Tanzania wameweka mikakati, wakaweka na sheria, unaona eh? Na ni kweli hili swala, mpaka kule huwezi kufanya kitu hivi hivi mpaka upitie sehemu fulani, kwa sababu wanaogopa kwamba pengine mtu anaweza akaingia akakiuka ile mipaka ya dawa, ikawa ni sababu moja au mbili kuharibu maeneo yale, ili watu wasije wakaichukia ile dawa, ama sivyo? Lakini je, na sisi tumeweka mikakati gani ama utaratibu gani ambao utawazuia baadhi ya watu pengine ambao watakuwa wanaenda kinyume na ile sheria? Kwa sababu nashukuru certificate kubwa ndio hii imepatikana. Huu ni mwanzo wa kudhibiti katika sehemu fulani, ama sivyo? Kwa sababu hii ni nguvu kubwa sana, kwa sababu hii ni certificate kubwa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza.
Naam, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mimi nitaenda kwa haraka haraka. Kuna mambo mengi sana yamezungumzwa na mengi yamezungumzwa na mashekhe wetu wale ambao wametutangulia katika dawa kama mzee wetu pale. Alhamdulillah, kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri na ampe umri mrefu ambao una baraka, na Mwenyezi Mungu ampe kizazi kizuri, atie nuru katika familia yake, ampe hekima. Basi tunaomba Allah amfanyie mambo yake na ampe shifa inshallah. Tushaungana hivi, tuungane kwa ikhlas, na Mwenyezi Mungu aleta taufiki katika mioyo zetu, na Mwenyezi Mungu aleta kheri katika mioyo zetu. Tunaomba Allah ajalie mioyo zetu zitoke katika, kama zina kutu ndani, basi hiyo kutu itoke. Tunaomba Allah tujalie tupendane hivi na tupendane na kama na familia zetu, basi Mwenyezi Mungu ajalie tuingie katika pepo yake Janna Firdaus. Na Mwenyezi Mungu atujalie siku ya mwisho tufufuliwe pamoja na mtume wetu kipenzi cha Allah, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ndugu zangu, hapa nimesikia wakizungumza Wagiriama hapa, watu wa kusilimu wana matatizo sana, nikiwa mmoja wao. Mimi katika familia yetu tuko watoto 12. Mimi peke yangu ndio Muislamu. Mimi peke yangu ndio Muislamu. Mimi nimekuja kupatikana na mtoto wangu kama miaka miwili imeisha, kafariki. Kijana mkubwa alikuwa na miaka 19. Nilizungumza na Sheikh Ramadhani na Sheikh wangu wengine, lakini nitalisema hili leo kwenye hichi kikao na lisije likatokea tena. Waadhi wa Nairobi walijua kweli nimepatikana na tatizo, nimefiwa na mtoto. Hakuna hata mmoja alikuja nyumbani kwetu. Tulia tu. Sawa. Hakuna hata mmoja alikuja nyumbani kwetu. Ule mtoto wangu alikuwa anaishi na mama yangu, mamangu mzazi, mama yake, unajua mama huyu mtoto sikuwa naye, lakini nilimchukua nikakabidhi mamangu mzazi kwa mkono wake. Mamangu mzazi ndiye amemlea. Mtoto alipofariki, mamangu mzazi na ndugu yangu mwingine walisimama wakasema, mtoto si Muislamu, mtoto Mkristo. Inna lillahi. Kitu kiliniuma sana mimi nilipopata ripoti nikiwa Nairobi, ilikuwa wakati wa Ramadhani, Ramadhani ya tatu. Nilipopata ripoti ilikuwa ndio tunafuturu hivyo, nikapanda gari mimi na mke wangu mkubwa kateremka. Mke wangu mdogo nikampigia simu nikamwambia kesho asubuhi njoo. Ifika nyumbani Busia, mtoto amewekwa mochari. Nikasema bana, sana naenda kutoa mwanangu nije nimzike. Ikawa sasa zile dokumenti zote za mtoto alipopelekwa hospitali akafa akapelekwa mochari, sio mimi ninazo, sio mimi nimesaini, ndugu yangu na mamangu. Na katika kisheria sasa siwezi kwenda kumtoa pale mpaka wale wafanye nini, wakubali na zile document. Nikakimbia katika baadhi ya Waislamu pale nyumbani, kuna msikiti mdogo pale, kanipiga support, lakini kwa sababu wale ndugu zangu na familia kubwa na nini, wakasimama kidete, wakasema huyu mtoto tunamzika Kikristo. Ndio ujue kwamba mtu wenye kusilimu anakuwa na matatizo. Ndio narudi kwenye point, nasema tukiungana tuungane kwa ikhlas, tusiungane kwa unafiki. Nikatoka hapo nikapanda gari tena nikarudi Nairobi na mke wangu. Ndugu yangu mwenye alikuwa na zile karatasi alipoona mimi nimerudi Nairobi, nikaacha pale, nikasema sasa mimi nimeondoka, si mmesema mtazika Kikristo? Nikaondoka. Ndugu yangu akakimbia akaenda kwa imamu katika ile msikiti wa area ile, akaambia bwana, ndugu yangu ameenda. Akaulizwa ameenda na mke wake, akaambia basi huyu ashawachia maiti, mnatazika wenyewe, huyu arudi tena.
Wakafanya kikao na ule imamu, wakambembeleza. Mimi nikifika hapa baada ya masaa, nikifika Nairobi baada ya masaa mawili nikapigiwa simu. Yule imamu akanibembeleza akaambia, fanya hivi, kosa lishatokea, lakini usiache mwanao kumzika. Njoo tushirikiane tuzike mtoto. Nilikuwa na presha zangu zimekuja juu. Presha ziko juu. Ndugu zangu tunafanya nao kazi, hakuna hata mmoja amesimama na mimi. Kazi ya dawa. Kuna baadhi tena wale wanajiita vigogo, wana taarifa kila inayemfikia na nikimbia. Wale walinisaidia katika hii msafara katika ubiri ni wachache walinishika mkono, na siwezi wataja. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hiyo ni amali zao wameweka. Naomba Allah awajalie katika pepo yake, awajengee nyumba nzuri sana wale walionishika mkono. Wallahi nililala siku ya kwanza, ya pili tena nikarudi. Yote gharama hiyo. Nakwenda na familia, narudi na familia. Nikapanda tena gari nikarudi. Sasa siku hiyo nilipokwenda ndio tukaenda tukatoa mochari, mtoto kamleta, kulikuwa kumechelewa sana, na alikuwa na grupu yake ya bodaboda. Bodaboda wale vijana nikaa nao walikuwa wanataka kuleta vurugu kwa sababu ilitokea kifo chake kilikuwa na utatanishi. Kaambia msio nilete vurugu. Lakini vurugu ilitokea, wakaenda paka wakachoma manyumba kule. Kawa ni kesi, lakini nikaenda nikatuliza, nikatuliza, nikaenda polisi, nikatuliza OCS na kila kitu nikamaliza. Kazika mwanangu. Ndio narudi kwenye point tena, narudia mara ya tatu. Ndugu zangu Waislamu, kama tunaungana, tuungane kwa ikhlas, tusiungane kwa unafiki. Tuungane kwa ikhlas, tusiungane kwa unafiki.
Inshallah.
Tukiungana kwa unafiki basi hatuna mahali tunapokwenda. Lakini tukiungana kwa ikhlas, wallahi billahi tallahi tutakwenda mbali sana.
Wakati ambao nimesimama pale alikuwa anazungumza ahwali ya da'wa, na baadaye Abu Luqman alikuwa ametupotea kama takriban wiki mbili katika viwanja, hahudhurii kwa sababu alikuwa na harakati mbalimbali.
Tutakwenda mbali sana.
Alikuja akaisoma aya, wallahi ndio aya ya kwanza katika aya ambazo zilisoma mbele yangu ikakana kwamba ndio inashuka, na nililia na walilia watu msikitini, na munasaba ambao ulikuwa tuko nao, na kukatoka dua nyingi sana pale msikitini. Kuna mzee mmoja ustadhi wetu Saidi Fundi alikuwa yuko hapo, na akainuka akaja katia dua. Aya hiyo ni aya ya mwisho katika suratu Ali Imran. Nasema ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mwanzo subirini, kisha msubirishane na mwogope Allah, warabitu, na mshikamane katika hilo jambo la subra, na muogope Allah ili mpate kufaulu. So tumeisoma tu hivi, lakini namna ambavyo aliweza kuifafanua ilikuwa iko na namna nyingine tofauti sana katika mioyo, na alhamdulillah mioyo ikatulia. Na wallahi baada ya one week tulirudi tena Masjid Rahma Mishomoroni, tukiwa tuko na kipando, tuko na gari ya Judai, kwenda kuambia dua zenu ndio hizi ambazo Allah amezikubali. Na gari ambayo hatukuwa na plan wale mpaka leo hatuwezi jua ni nani, hata jina la yule mtu ambaye amenunua ile gari. Wallahi wa billahi watallahi, hata jina la yule ambaye alinunua gari hatumjui. Tunajua ni nani ambaye aliconnect baada ya kufikishia ujumbe wetu kule. Alhamdulillah tukiitwa kaambua tuendeni showroom inaitwa Aisha Hani Motors, iko pale nini Railway. Tukifika pale ile gari yetu mnavyoiona, yale maandishi si hatuku design, ilikuwa isha designiwa kila kitu, kwa sababu jamaa wamefuatilia mtandao wakaona logo zetu ni kila kitu, wakaweka logo zetu, na baada pale ikaambiwa tu leteni certificate yenu tuandikishe hii gari kwa group.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabati al-akramin watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wahadhir, wengine ni baba zangu, wengine hata huenda umri wao umezidi hata baba yangu. Mimi nataka nianze na nukta ya kwanza. Nukta ni sita na zitakuwa ni fupi tu sana yani. Ya kwanza, nawaomba nyote tuwe na system katika maisha yetu ya kutambua ambao wametutangulia katika kheri hii. Na hii hali walilahi alhamdu nimekuta mko nayo nyote, ya kwamba wakati mtu anataka kuzungumza ana recognize nani ambaye amekuwa ni sababu ya yeye kuwa ima Muislamu au nani amekuwa ni sababu ya yeye kuwa ni dai. Hili ni jambo muhimu sana katika maisha, kwa sababu usipotambua ambaye amekutangulia katika kheri, ni vigumu ambao wanakuja baada yako watambue kazi yako unayoifanya. Kwa hiyo ni system ya appreciation na recognition, eh? Unatambua kheri ambayo wenzako wameifanya kabla yako, na ambao wanakuja baada yako na wao watambue kheri ambayo unaifanya. Haya maneno yako ndani ya Qur'an. Ukiangalia katika surati Al-Hashr, Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ambao wamekuja baada ya maswahaba, wanasema hivi: Rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamee sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Kwa hiyo wanatambua kuna maswahaba wametangulia kwa kheri na dawa, na sisi ikiwa mimi ni kijana mdogo katika dawa, natambua kazi kubwa na kheri ambayo mmeifanya. Ikiwa Sheikh Salmini hapa anasema ameanza dawa 1975, mi wakati huo baba yangu alikuwa bado yuko chuo anasoma. Baba yangu mzazi yani hajaoa hapo. Nafikiri hata hajakutana hata na mama yangu baada hata kujuana. Kwa hiyo ni jambo la kheri tena sana. Jambo la pili, maisha yetu ni historia. Na hii nukta naitaja na Ustadhi Ismail atakuwa shahidi, nishawahi muhimiza maneno haya. Maisha yetu ni historia. Ni vigumu tuweke mawazo ya kwamba watu wataandika historia zetu. Ni vizuri tuandike historia zetu wenyewe, na hasa watu ambao hawakuwa ni Waislamu mpaka wakafika ujana wakawa ni mashabab na bado si Waislamu wakasilimu. Na wahimiza ndugu zangu, muandike historia yenu. Hivi vitabu ambavyo watu wanaenda kununua madukani ni vingi, ni historia za watu, na nyingine hata ni mambo ya upuuzi tu, lakini watu wanasoma vitabu hivyo na wanaathirika sana kupitia vitabu. Na waomba ndugu zangu, tusibaki tunataja majina ya fulani amekufa. Ni vigumu ukaandika wewe historia yako au mtu akaandika historia yako inavyofaa, atakudhulumu shekhe. Na waomba miaka inayokuja katika libraries kupatikane hata kama ni kitabu kidogo ambacho kinazungumza kuhusu ndugu yetu, kinazungumza kuhusu ndugu yetu, kinazungumza kuhusu ndugu yetu. Mtu ambaye anajua kwamba mimi nimepita katika ukafiri na nikaona kabisa ningekufa hivi ningekuwa mimi nimeingia motoni, kisha faanqadhaka Allahu min dhalika, Allah akakuokoa katika ile hali. Na hiyo ndio aya tunahitaji hapa, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufrati minan nar faanqadhakum minha. Ulikuwa katika kando na shimo la moto, Allah akakuokoa. Ni vizuri tupate namna ya kuandika historia zetu. Jambo la tatu, mimi kikao hiki machozi yamenitoka wakati Pakipatikana mtu ambaye ni ndugu yako wa karibu anakufa akiwa ni kafiri. Ndugu yangu Ismaili amesema inashindikana watu ambao hawafanyi dawa za viwanjani kuzungumza na jirani zao kwamba kuwa Muislamu. Na ni kweli ni vigumu mtu ambaye afanye kazi ambayo ni street dawa, mtu ambaye afanye kazi ambayo ni ya debate kuzungumza na jirani yake kwamba kuwa Muislamu. Wallahi mimi kiasi ya ilmu niko nayo, mimi hivi ninafanya bahthi ya magisteri, nafanya masters Islamic, lakini hali ya kuzungumza na watu ambao si Waislamu nimeianza rasmi baada ya kujoin ndugu zangu kufanya dawa ya viwanjani. Twacheza mipira tukiwa vijana mpaka tunakana, lakini kumwambia bana Uislamu dini nasema hivi na hivi ni vigumu. Hii ni kazi tunaifanya sisi hapa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha umuhimu wa kazi ya dawa tunayoifanya, tuipende na kuiheshimu. Mwisho ya nukta ya mbili za mwisho ni kwamba tusiwe tunakata tamaa. Naomba tusikate tamaa, na hii inamaanisha nini? Kuna lugha ambazo sisi tumezaliwa tumezikuta, baba zetu wamezikuta, babu zetu wamezikuta, lugha za ku give up na generation ambayo uko nayo na kuona ambayo imepita ndio bora. Fikiria maneno Ustadhi Adam, utanifahamu namaanisha nini na wengine hapa mnitani. Ustadh Salmi, namaanisha hivi, kwa umri ambao uko nao, baba yako zama zake zilikuwa ni mzuri. Unaona? Zama zako sasa hivi uko nazo, unaona zina mtihani. Haya zangu zitakuwaje? Sasa naomba tusibaki na lugha za kukata tamaa. Mfano wasema afadhali watu ambao wamefanya dawa kabla yetu, mashallah walikuwa wanapata misaada. Sasa hivi misaada hakuna. Jamani, msiseme maneno hayo. Watu wa kheri bado wapo. Sawa? Watu wanaotaka kheri bado wapo. Wataendana na zama ambazo wako ndani yake. Sawa? Zama za Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, watu wamemzunguka wakamwambia Ali, Ali, mbona katika khilafa yako kuna dhiki, tabu, fujo? Unaona watu hawana heshima. Ali na alafu kamwambia na zama za Abubakar na Umar ilikuwa shwari kabisa, utulivu. Ali akawaambia zama za Abubakar na Umar akina nyinyi ilikuwa ndio sisi. Maneno yamefahamika? Zama za Abubakar na Umar akina nyinyi ilikuwa ndio sisi, na zama zangu mimi ndio nyinyi. Kwa hiyo ina maana kila zama zinakuja zinakuwa na watu wabaya, lakini watu wasikate tamaa, bado wapenda kheri wapo na kheri bado zinadumu. Mwisho kabisa tupende challenges. Mwisho kabisa tupende challenges. Mtu ambaye anachukia challenges haendi popote. Kama unachukia changamoto, wewe hakuna sehemu unaenda. Huenda Sheikh Abubakar Kohechi, huenda tatizo la homa barabarani ndiyo sababu ya wewe kufika hapa. Hujui ni kitu gani njiani kingetokea kama hiyo homa isingekupata. Unaona? Ndugu yangu chairman, hao watu ambao wamekutukana, wakakuchukia, wakakuita wewe sio chairman, oh nyinyi si nini, hiyo ndio sababu ya huu mkutano kufanyika. Huenda kama wasingeonyesha msimamo huo, huu mkutano usingekuwepo. Kwa hiyo tuwe tunapenda challenge ambazo tunazipitia. Na Warabu wanamsemo, wanasema man taiba hina yastarihu nnas yastarihu hina yatabu nnas, mwenye kupata tabu wakati wenzake wamestarehe atastarehe wakati wao wanapata tabu. Maneno yako wazi haya. Mwenye kupata tabu wakati wenzake wanastarehe atastarehe wakati wenzake wanafanya nini? Wanapata tabu. Kwa hiyo tusichukie challenges, zina kheri. Tupende watu ambao wanasema wazi hawatupendi, kwa sababu hao chetu hawachukui tena, washaonyesha msimamo, kuliko ambao wataanza kusema wanatupenda, kumbe kuna kitu kwetu wanafanya nini?
Wanataka. Haya ndio maneno yangu ya mwisho. Naomba mnisamehe kama nimeongeza muda, na Allah atulipe kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.